Tuendelee kuangazia kile ambacho kinaendelea katika ukanda wa mashariki ya kati, ambapo baada ya kundi la Hezbollah la kule nchini Lebanon kudai kwamba wameweza kuharibu mfumo wa ulinzi wa anga wa Israel wa Iron Dome. Sasa wengi wamekuwa wakijiuliza ili kundi la Hezbollah limetumia silaha gani kuharibu mfumo huu ambao Israel inasema kwamba huwa unafanya kazi kwa asilimia 90, zaidi ya asilimia 90. Yaani mfumo huu una uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi wa kuweza kunasa makombora ya aina mbalimbali ya masafa mafupi. Sasa hizi taarifa za kwamba kundi hili la Hezbollah ambao ni wanamgambo ambao wana makao yao makuu kule nchini Lebanon waliwezaje kuushambulia mfumo huu au kuharibu mfumo betri za mfumo huu wa Iron Dome wa kule nchini Israel. Sasa wataalamu mbalimbali wameweza kunasa aina ya kombora ambalo lilitumika kuangusha mfumo huu wa ulinzi wa anga wa Israel. Wanamgambo wa kundi hili la Hezbollah walidai hapo mnamo Juni 5 kwamba walirusha kombora na kupiga mfumo wa ulinzi wa anga wa Iron Dome karibu na eneo la Ramot Naftali au kile Hezbollah wanakitaja kama eneo la Palestina lililonyakuliwa kimabavu na Israel. Madai hayo yaliungwa mkono na video kutoka kwa kundi hilo ambayo inaonyesha kombora likiongozwa na kupiga mfumo huo wa ulinzi wa Israel wa Iron Dome. Mnamo Juni 6, mitandao ya kijamii ilijaa picha ya betri iliyoharibiwa ya Iron Dome pamoja na habari kwamba ilifutiliwa mbali na kombora la Almas lenye asili ya Iran. Kombora hili linaweza kuwa lilitolewa na Tehran kwa kundi hili la wanamgambo wa Hezbollah lenye makao yake nchini Lebanon. Katika picha inayoonekana hapo ambayo imechapishwa kwenye mitandao ya kijamii, betri ya Iron Dome inaonekana imepata uharibifu mkubwa. Wanablogu kadhaa wa kijeshi na akaunti za kijasusi pamoja na wafuatiliaji wa vita walithibitisha kwamba wanamgambo wa Hezbollah walitumia kombora aina ya Almas 3 ATGM au kwa jina lingine inajulikana kama Anti-Tank Guided Missile kutekeleza shambulio hilo. Jeshi la ulinzi la Israel IDF halijakiri uharibifu huo hadi wakati huu. Wanablogu kadhaa mashuhuri wa kijeshi wanaoiunga mkono Israel walisema kuwa huenda mfumo unaozungumziwa kuwa sio mfumo halisi wa Israel bali ni udanganyifu. Wengine walibaini kuwa mfumo huo unaweza kuwa haukuwa umewashwa kwani kulikuwa hamna mlipuko katika eneo hilo. Mwandishi mkongwe anayeishi Mashariki ya Kati aliandika kwenye ukurasa wa X kwamba Hezbollah ina uwezo wa kutumia silaha za moto na uhifadhi risasi zake dhidi ya Israel kwa kuunga mkono Gaza. Ujumbe uko wazi, kusitisha vita dhidi ya Gaza na mstari wa mbele wa Lebanon utakomesha haraka mashambulizi kama hayo, alisema mwandishi huyo. Baadhi ya watumiaji wa mitandao ya kijamii ambao wanaiunga mkono Iran wanaoipinga Israel walionyesha furaha yao kwa kusisitiza uwezo wa silaha za Iran. Hezbollah inadai kuwa silaha hizo zinatolewa na Iran na imekuwa ikitumia silaha nyingi tu za Iran kushambulia Israel tangu Oktoba mwaka jana.